Viwanja ambavyo vinafanyika mashindano ya Samia Cup. Of course tuko na Mutima, Mutima wangu yuko hapa, Kings Music wametoka kucheza hapa, tutuambia matokeo yametoka vipi na tuzungumza naye mengi kuhusiana na career ya muziki wake. Hi Mutima, uko poa?
Mambo? Uko fresh?
Mzima?
Mzima.
By the way, karibu tena hapa katika viwanja ambavyo yanafanyika mashindano ya Samia Cup na hongereni kwa mchezo wa leo.
Asante.
Mmeshinda, mmefungwa?
Tumefungwa lakini kufungwa si tatizo kwa sababu kuna kufungwa, kuna kufunga. So kila kitu tunapokea.
Okay. Si ndio?
Yeah.
Wapi umeona kidogo kuna changamoto au next time mnarekebisha?
Nadhani changamoto kama nilivyoona, lakini wachezaji wetu walikuwa wana sijui kwa mpira wanasemaje, wanakaa mbele sana, walikuwa hawaendi goli. Yeah.
Hawalindi goli lao.
Hawaendi goli yao.
Si ndio?
Yeah.
Ila umejisikiaje kuona hii pressure ya football na wasanii?
Kwangu mimi si kitu cha kwanza.
Okay.
Nadhani mara ya pili kwa sababu Samia Cup ya last year nilikuwepo.
Kumbe kabisa.
Yeah, nilikuwepo. Yeah, si kwamba ni mgeni hapa. Nilikuwa naangalia gisi mchezo inavyoenda. Mpaka sasa hivi naendelea kuangalia. Yeah.
That time hukuwa Kings rasmi kama msanii, ila alikuwa anakuja, ila alikuwa za ndani.
Yeah, nilikuwa msanii lakini nilikuwa bado sijatambulishwa. Yeah.
Okay. Kwa kumbe unapajua vizuri hapa.
Na, mimi mwenyeji. Yeah.
Sawa sawa. Hapa kuna interaction ya wasanii wengi, Bongo Flava, Singeli na wengine ambao hawapo kabisa katika lebo ya Kings, lakini mnakutana hapa kwa pamoja.
Okay. Okay.
Nataka kufahamu huwa mnazungumza maybe kibiashara?
Nimekuja hapa bado sijaona wasanii, sijui maybe kwa sababu sizunguke. Lakini nimekutana na Keituga, of course Keituga ni my brother, so yeye ndo nimekutana naye. Lakini wengine bado sijakutana nao. Na bosi wangu sasa hivi niko naye, lakini wengine sijawaona bado.
Si ndio?
Yeah.
Kumbe Kituga familia bado still.
Of course, Keituga ni mtu wangu sana.
Aha.
Yeah.
Yaani kumbe mnaongea hata kama yeye hayupo Kings.
Yeah, tunaongea sana.
Si ndio sasa?
Ananipa ushauri, ananipa some ideas, so tunashauriana.
Si ndio?
Yeah.
Mutima, zungumza na Watanzania, umeachia kazi, tuko katika mwezi wa Ramadhan. Vipi tukimaliza mwezi kuna jambo jingine linakuja maybe?
Yeah, of course, kwa sababu ni mpango ni kwamba kila mwezi ni kutoa nyimbo. Huyu mwezi wa Ramadhani of course zimekuwa mwezi wa Ramadhani, sasa hivi siwezi kuachia nyimbo. Lakini nadhani mwezi wa tatu Ramadhani ikiwa imeisha, kuna nyimbo nzuri ambayo inatakiwa kutoa ambayo itapendeza zaidi.